Mtoto yule akawa ameachwa tu nyumbani, ametelekezwa pale. Kijana yule ameshakimbizwa na wale viongozi ambao wapo kwenye maeneo husika ambao walihusika kupokea hizo fedha na kuona kwamba zingine wakala na zingine wakampa mama mwenye mtoto kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo baada ya kuona tu ile mtoto mmoja hiyo sample, ikabidi nione namna sasa kwamba kumbe kuna haja ya kufanya operation kwa tarafa nzima, kuzungukia shule moja baada ya nyingine, kata moja baada ya nyingine, kuhakikisha kwamba kujiridhisha wale watoto kama kweli wamehama. Kwa hiyo operation hii ipo kati ya hao watoto 48 ambao wanaonekana wamehama, ambapo tu mmoja nimejua kwamba kati ya 48 mmoja ameozeshwa, ameozeshwa na ni mjamzito. Kwa hiyo nikaona bora kwenda kufanya operation watoto waweze kurudi mashuleni. Kwa ndo kama ulivyoona mtoto ni mjamzito na amefikishwa ofisini hapa na amejieleza na mama yake anaeleza wazi kwamba kweli tumefanya hivi. Tulipofika tu kwa yule mtoto hawajui mimi ni nani, lakini nilipofika nikamkuta yule mtoto na mama yake na bibi yake, na tukiwa tumeongozana na mtendaji wa kijiji ambaye ni kaimu. Nilipoongozana naye kufika pale, yule mama akawa anaonesha tu huyu kaka ndo mtendaji, ndiye aliyefika kwenye kunichukua mimi hapa nyumbani na kwenda kumkamata yule mtuhumiwa ambaye amempa mimba mtoto wangu. Lakini kesho yake nikaambiwa kwamba yule mtoto amefanya nini, yule kijana amekimbia, lakini alikuwa ameshakamatwa. Kwa hiyo unaona kabisa sisi viongozi ambao tupo kwenye maeneo haya na tumeaminiwa na serikali kwa ajili ya kufanya kazi kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi wenyewe ndio tunaofanya shughuli za kuweza kuanza kugeuka na kuanza kula pesa za wananchi. Kwa hiyo viongozi, ni kweli haya masuala yapo na wanafanya, na kiuhalisia wanapaswa kuchukuliwa hatua watu ambao wanafanya vitu kama hivi, kwa sababu wanarudisha nyuma ndoto za wanafunzi. Unakuta mtoto amepata ujauzito, badala ya kusema wakamate mzazi nani kijana ambaye amempa ujauzito mtoto, lakini wao wanaishia masuala ya kukubaliana na nini, wanatoa fedha, watu wanakula, maisha mengine yanaendelea.
Yule mwenyekiti wa kitongoji na yule mama Sophia Kulwa, mama yake na kijana. Tukawa tunasemezana hapo sasa, akawa nikamwambia kwamba utanipa shilingi ngapi? Kama kweli unataka kunipa hela, mimi nitakupa tu ya matumizi, nitakupa kama 500,000 huko kwa mwenyekiti wa kitongoji ametaja hiyo hela. Tumefika huko ambapo sehemu tulipelekwa, alikuja mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, alikuja na mtendaji. Mtendaji hajanisemesha mimi, alikuja kukaa baadaye akaondoka. Unaona? Baada ya hapo sasa wakawa wanasema kwamba sasa hivi mtendaji amesema kwamba ofisi nitatoa 800,000. Sasa ile kwenye 500,000 ambayo nilikuwa nimekwambia utanipunguzia, nikamwambia nitakupunguzia shilingi ngapi? Nitakupa ya matumizi kama 300,000. Na mimi nikamwambia kwamba mimi kama unayamaliza shuleni, mimi hata kama bure nisinge, yani asingekuwa mwanafunzi hata bure ni sawa. Lakini kwa vile mwanafunzi shuleni mimi nikipata samasi tutadili na wewe. Wakaniambia yani hilo usiwaze kabisa. Nimekaa kama baada ya wiki mbili nimepata barua kutoka shuleni. Unaona? Sasa hiyo barua inasema kwamba binti yangu anatakiwa aende shuleni. Na mimi ikabidi nimpigie simu mwenyekiti wa nanili. Sijampigia mwenyekiti wa kitongoji, nipigie nani mtendaji wa kijiji. Mtendaji wa kijiji anasema hayo niachieni mimi. Kumbe shuleni amewaambia sijui binti yangu ameenda kusomea shule za VETA. Tayari mimi hapo nikajua kwamba huyu mtendaji ameshakula hela. Mara ya baada ya siku tena nikapata nikananili, ndio nikafuatwa sasa na polisi pamoja na huyu tarafa. Waliponifuata wananiambia kwamba binti yako tumesikia ameolewa, umepewa mahali. Nikamwambia mimi sijapewa mahali yoyote. Mimi sijachukua kabisa, kwa vile binti yangu ni kweli binti yangu ana mimba. Nikajibu hivyo kabisa kwamba binti yangu kweli ana mimba, lakini yule kijana mwenye mimba alikimbia. Wakatuambia kwamba kama wananili na mimi kama wakubwa wangu, maana wa mtendaji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, na mimi naangalia kama wakubwa wangu kwamba wanisaidie. Wakaniambia tuelewane. Ndio tukaelewana hiyo hiyo 300,000.